Ya Safaricom Chapa Dimba zitachezwa wiki ijayo kuanzia siku ya Alhamisi katika kaunti ya Kisumu. Draw ya michuano hiyo ikifanyika mapema hii leo kwenye makao makuu ya kampuni ya Safaricom jijini Nairobi. Mashindano hayo yatang'oa nanga na mechi za robo fainali tarehe 11 mwezi huu, washindi wakipokea kitita cha shilingi milioni 1, huku timu zitakazomaliza katika nafasi ya pili zikipata shilingi nusu milioni. Timu za tatu zitajishindia shilingi 250,000. Tony Kwalanda na ukito wa taarifa hiyo.
Michuano ya makala ya nne ya fainali za kitaifa za Safaricom Chapa Dimba ilitangazwa mapema hii leo katika makao makuu ya kampuni ya Safaricom jijini Nairobi. Timu 16, 8 za wavulana na 8 za wasichana zitamenyana wiki ijayo kuanzia siku ya Alhamisi katika nyuga za Mamboleo na Moi kwenye kaunti ya Kisumu. Mechi hizi zitaanza katika awamu ya robo fainali na kwenye kitengo cha wavulana Obunga FC itaialika Laisa FC, Bandari Youth itakutana na Wajir All Stars, Pask Langa itacheza dhidi ya Young Kings, huku Ebwali FC ikipimana nguvu na Chuka Scorpions. Kwenye mechi za wasichana, wenyeji na mabingwa wa zamani Plateau Queens almaarufu Nyakach Girls watakutana na Changamwe Ladies, Brenda Girls watachuana na Sio Munyu, Dagoretti Mix itacheza dhidi ya Wiyeta, huku Barcelona ikimenyana na Wajir Queens.
Our scouts are on the lookout for stars to shine on national and international stages, including a coveted opportunity to train in Spain, opening doors to global arenas.
Washindi watapokea shilingi milioni 1 huku timu za pili na za tatu zikipata nusu milioni na 250,000 mtawalia.
Outstanding players, and that is three categories. We have best keeper, we have top scorer, and we have most valuable player. They will get 50,000 Kenyan shillings each.
Fainali za mikoa zilifanyika katika maeneo ya Magharibi, Nyanza, Bonde la Ufa, Mashariki, Nairobi, Kusini Mashariki, Pwani na Kati. Zaidi ya timu 3,300 na wachezaji 60,300 wameshiriki katika mashindano haya ambayo yanadhaminiwa na kampuni ya Safaricom kwa shilingi milioni 400 msimu huu. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.